Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo so habari nyingine tena, bali ni habari ambayo inamhusu mzee wa kufungua, so mwingine tena Stephane Aziz Ki, mtu mwenye mguu wa kipekee, mtu mwenye nguvu za kipekee, mtu mchezaji pekee ambaye anapokuwa uwanjani huonesha kile alichokuwepo nacho, kijana pekee mwenye kipaji kikubwa sana. Stephane Aziz Ki ameonekana kuvutiwa na ukocha, yani licha ya kwamba kocha Gamondi ndo kocha mkuu wa klabu ya Yanga, lakini sasa Stephane Aziz Ki naye ameonekana kuvutiwa sana na kazi hiyo ya ukocha, na hii ni baada ya mchezaji huyu, yani yeye kila anapocheza mpira akifanyiwa sababu tu, akipelekwa benchi kipindi cha pili hicho, huonekana akiwa ameshindwa kukaa hata chini, hata kwenye benchi huwa hakai, lakini yeye huonekana akiwa anaendelea kuipanga timu ambayo ipo uwanjani, anaonekana akiendelea kuwapanga wachezaji wenzie wacheze vipi, wafanye vipi, wapambane vipi, anaonekana akiwapa mbinu na njia za kuweza kuwakabili wapinzani wao. Tukumbuke hata katika mechi ya kuwania ubingwa kombe la ngao ya jamii Young Africans dhidi ya Azam Sports Club Ramba Ramba, yani matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Tunaona kipindi cha kwanza hicho mechi ilivyoanza, Stephane Aziz Ki naye alikuwepo, licha kwamba pia naye alifanikiwa kufunga goli kuwafunga Azam Sports Club, lakini sasa baada ya kocha Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, baada ya kuona Stephane Aziz Ki muda ambao amecheza unamtosha na aweze kumtoa humo uwanjani baada ya kufanya kazi kubwa na kuweza kuzitikisa nyavu za matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club, alichoamua kufanya kocha Gamondi, aliamua kumtoa katika mchezo huo na kufanya sabu na kumpeleka benchi baada ya kuona amefanya kazi kubwa. Lakini sasa Stephane Aziz Ki baada ya kupelekwa benchi hakuonekana akiwa amekaa kwenye benchi wala hakuonekana akiwa amekaa chini, lakini yeye Stephane Aziz Ki alionekana akiwa amesimama, na sio kusimama tu kiasala, alionekana bado akiendelea kuwapanga wachezaji wenzie Yanga, akiwapa mbinu na njia za kuweza kucheza, kuweza kuwakabili vizuri matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani mchezaji huyu anavutiwa, anaipenda sana timu yake. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mchezaji huyu anaipenda sana timu yake ya Yanga, anapenda sana timu yake iweze kupata ushindi kila mechi. Lakini sio kwa mara ya kwanza tu, sio mchezo huo tu wa ngao ya jamii, lakini pia mchezaji huyu Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye anacheza, ambaye ni kiungo mshambuliaji, huonekana hata katika mechi zingine anapofanywa sabu bado huonekana akifanya yale yale ambayo aliyafanya siku hiyo katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club, mechi ya kuwania ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Huonekana hata katika mechi zingine pia akiwa anafanya hivyo, akiwapanga wachezaji wenzie, akiwapa njia na mbinu za kuweza kucheza. Kwa hiyo mchezaji huyu ameonekana akivutiwa sana na kazi hii ya kocha Gamondi, ameonekana akivutiwa sana na kazi ya ukocha, jinsi ambavyo anawapanga wenzake wanapokuwa uwanjani, kuwapa njia za kuweza kucheza. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni jinsi gani anapenda sana kazi hii ya kuwapanga wenzie, lakini anaonekana kwamba anaipenda sana timu ya Yanga. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo analifanya mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka huko Ivory Coast, Stephane Aziz Ki, mtu mwenye mguu wa kipekee? Una maoni gani kwa hiki ambacho anakifanya mzee wa kufungua? Yupo sahihi au hayupo sahihi? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo, nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.